Alafu saa nyingine mtu anayelalamikia ibada ni ndefu, haji morning glory, haji fellowship, haji seminar, yeye ndo kwanza kaja Jumapili, alafu Jumapili hiyo hiyo analalamika tena umemchelewesha. Yaani itakiwa tunaposema tunatengeneza mazingira ya ibada, kama kweli nafsi zetu hazijafungwa na lolote linalotukimbiza hapa kanisani, nafsi yako iko huru, haujafungwa popote. Yaani wewe ukiingia hapa ile saa 1, muda wa kutoka hata wewe mwenyewe huelewi. Kwa hiyo huna ahadi na mtu yoyote siku ya Jumapili, kwa sababu nikienda kanisani sielewi nitarudi saa ngapi. Mimi nikishaingia humu ndani, kuna muda nitashinda naimba, kuna muda nitashinda na sifu, kuna muda nitaomba, kuna muda nitasikia neno, kuna muda nitashuhudia, kuna mambo yatakuwa yanaendelea. Ndio muda unazungumza wewe na baba yako. Wewe angalia kwenye harusi, unaingia saa 1 unatolewa saa 8 usiku na ulalamiki. Wewe unaingia kwenye harusi kule kila muda, asiyepiga makofi ni mchawi, piga vigelegele kwa bwana harusi, wote mnapiga vigelegele. Haya, njoni mcheze hapa mbele, mnanyanyuka, mnaenda mnacheza. Kula kwenyewe mnalishwa chakula cha baridi saa 8 usiku, huko ndo mnakula, na hela ulitoa na mateso ya kwako, na ukukaa umekaa masaa 6 masaa 7. Hapa kanisani nusu saa, masaa 2, unaona mengi. Shida iko sehemu gani? Nafsi zimefungwa.